Baba, tumefurahi kushirikiana wewe siku ya leo. Tumefurahi zaidi. Amen. Moja ya maono ambayo baba alikuwa nayo na ni kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua sana siku nyingi, anakaa, anawaza, na mwisho amekiongelea wiki iliyopita siku ya Jumapili. Hebu ile kamati yangu nileteni ule mzigo namba 1. Ni kitu ambacho ulikuwa unatamani sana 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 kukifanya kwa mtu. Fungua. Na tunamwomba Roida aje.
That's very great. Oh my God. Oh yeah. Ah, yeah.
Margaret, karibu. Mketishe.
Yeah. Utukufu ni kwa Bwana. Ay. Yes. Unaweza ukasimama kwa miguu yako kumwinulia Mungu utukufu. Hallelujah. Yeah. We celebrate. Celebrate. Woo! Asante. Sifa kwa Bwana. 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 Ala sifa kwa Bwana. Kweli sifa kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana. Kweli, kweli, kweli. Oh, sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana. Sifa. Take it down. Come on, turn it. Hallelujah. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kweli sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana. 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 Hey, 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 hey. Hallelujah. Mungu wetu anatukuzwa. Yeah. Heshima kwa Bwana. Heshima kwa Bwana wetu. Heshima kwa Bwana. Kwa Bwana wetu. Heshima kwa Bwana. Kwa Bwana. Heshima kwa Bwana. Kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana. Yeah. Kwa Bwana. Yeah. Ala sifa kwa Bwana. Yeah. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Yeah. Ala sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Ala sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Kamati yangu, ninaomba nimletee ule mzigo namba 2.
Anatukuzwa, anatukuzwa, Bwana anatukuzwa, anatukuzwa, anatukuzwa. Yeah. Yeah. Anatukuzwa, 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 anatukuzwa Bwana.
Kamati yangu, mzigo namba 3.
Mbili tunaenda tatu. Ilianza moja, sasa mbili tunaenda tatu. Ilianza moja, sasa mbili tunaenda tatu. Ilianza moja, sasa mbili tunaenda tatu. Tunaenda, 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 yeah. Haya.
Kamati yangu, mzigo namba 4.
Tunavuka hatua sasa ni nne.
Hallelujah. Margaret, naomba Shemasi uje umsaidie hapa mtoto. Margaret, niliongea na wewe jana. Ni jana ama ni juzi? Ni juzi. Na ukanielezea moja ya changamoto yako na ukasema ulikuwa katika plani ya kufungua biashara ya chakula na ukasema kwamba unahitaji mtaji tu wa 100,000, lakini sisi tumekupatia 200,000.
Hallelujah! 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 Twende, namna hii. Ale sifa kwa Bwana, yeah. Sifa kwa Bwana. Ale sifa kwa Bwana, yeah. Sifa kwa Bwana. Ale sifa kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, yeah. Ale sifa kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, yeah. Yeah. Amen.
Mzigo namba 5 utakuwa ni wa walioyafanya haya. Huu ndo mzigo namba 5 ambao tunaenda kumkabidhi Baba kwa wote tulioshiriki kuyatenda haya. Ninaomba wabeba maono wote tuje mahali hapa. Sisi tunaitwa wabeba maono, tulioyabeba maono ya kanisa hili. Wabeba maono wote tuje mahali hapa. Baba, tuliopo mahali hapa ni baadhi tu ya wabeba maono. Tupo 25, nadhani leo tumekuja wawakilishi tu, lakini idadi yetu ni ya watu 25. Amen. Sisi ni watu ambao tumeamua kusimama na wewe na kuyachukua maono yako na kuyafanyia kazi. Najua moja ya kiu yako kubwa na maono yako kubwa ulikuwa ni kumnunulia Roida hii wheelchair. Na nakumbuka last Sunday wakati tunaondoka, uliumia sana wakati tunaagana na Roida. Ukasema, mke wangu, tufanye kitu kwa ajili ya huyu. Lakini kipindi hicho mimi najua tayari group letu la wabeba maono tulishafanya kitu. Nikatulia, amen. Lakini basi leo katika kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa, tuliona zawadi pekee ukiachana na keki ambao itaupooza moyo wako na kufurahia ni kumwona Roida amekaa kwenye hiki kiti. Tungekupa vyote, lakini nadhani hiki ndo kimeugusa moyo wako zaidi. Basi sisi ni wabeba maono wa mahali hapa pamoja na Sinza tuliopo mahali hapa. Karibu.
Naweza ongea? Amen. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani za dhati kwa mke wangu ambaye ndio mpenzi wangu. Sasa na majina mengine yote ambayo wewe unayajua, mimi nilishayataja yote. Nikushukuru sana kwa organization hii uliyoifanya. Yaani kati ya siku ambazo umenipiga chenga basi ni leo.
Yaani leo ni siku ambayo akili yangu haikuwepo hapa. Mimi nilikuwa najua tunaingia kwenye session nyingine. Nakushukuru sana sana sana. Lakini mara nyingi sana ukishafanyiwa surprise namna hii, maneno huwa yanaondoka. Tunatumia tu uzoefu. Haleluya. Lakini kikubwa kitakachonisaidia leo ni muunganiko. Ndio utakao nipiga tafu. Haleluya.
Amen.
Ninaomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa hili kundi la wabeba maono ambalo na mimi ndio nalisikia leo. Lakini mmekuja kivingine, mmekuja na nguvu nyingine ya ajabu. Yaani ninachoshangaa ni kwamba ni idadi ya watu wachache tu ndio mnaweza mkafanya mambo makubwa hivi. Niko surprised, niko shocked, sielewi. Lakini kikubwa nachotaka kusema ni asante sana. Mmeugusa moyo wangu leo mahali ambapo kimsingi nilitaka kuguswa. Unajua kwenye mwili kuna mahali unatamani ujikune, unatamani ujikune ufikie, alafu ukakuta mtu anakukuna namna hii, roho yako inakuwa inajisikia vizuri sana. Kiukweli mmeugusa moyo wangu kwenye nafasi kubwa sana. Yaani nimejaribu kuzuia hisia, nimezifanikisha kuzizuia, lakini kama ningekuwa ndio niko peke yangu, niko sehemu naweza nikajiachia, niziruhusu hisia zangu, kwa kweli nahisi ningetoka machozi mengi sana ya furaha. Ninawashukuru sana sana. Mke wangu alikuwa anajua vile ambavyo nilikuwa sipati usingizi kwa ajili ya Loida. Nilikuwa natamani siku nije nifanye hichi kitu mlichokifanya nyinyi. Yaani hapa naangalia hivi niko surprised kwa sababu vitu vyote hivi, jiko, sijui nini. Nishaongea na mke wangu, naambia inabidi tumsupport, tufanyaje? Mtaji, sijui vyote tulishaviongea. Nashangaa sasa kipindi vinaniumiza kichwa, nyinyi mmekuja mmeondoa stress zote. Mimi nawashukuru sana. Ninyi mnajua huduma yetu ina mambo mengi ambayo yanahitaji fedha. Unakuta kipindi unatamani kufanya kitu fulani, unakuta kipindi hawa wanakuambia hiki, kipindi wanakupigia simu hawa hiki hivi, unajikuta unajitawanya. Lakini kuweza ninyi kusimamishwa na Mungu kuja kusimama mahali ambapo mimi nilikuwa na hamu ya kusimama, kwa kweli mmeugusa moyo wangu na Mungu awabariki sana sana sana. Mimi ninajua kuna mahali mlijinyima. Naelewa. Maandiko yanaeleza dhahiri kabisa ya kwamba kila unachokipanda utakivuna. Najua kabisa ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba umeonapo mtu anaenda kupanda, anaenda huku akilia, ameibeba mbegu kwenda kupanda, mwangalia anaporudi anacheka huku amebeba miganda yake. Mimi naomba Bwana akawape haja ya moyo wenu, kwa sababu ninajua kuna mahali mmejinyima. Ninajua mna uwezo, mna mambo mengi ambayo mnatakiwa kuyafanya kwenye maisha yenu. Mna vitu vingi kama vijana, naona hapo wote ni vijana. Kuna mambo mengi, vijana tuna mambo mengi sana kutamani kufanya, kuachieve vitu vingi, kuacha kufanya maono, kuyatimiza maono, kumpa furaha mtu mwingine. Kimsingi sina maneno mazuri ya kusema zaidi ya kutamka baraka kwenu, kwamba Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awaongeze. Mahali mlipotoa Bwana akawazidishe. Najua hamjagusa moyo wangu tu, mmeugusa moyo wa Mungu pia. Angalieni hii cheni mlivyoanza. Mmemgusa Loida, mmemgusa Margaret, mmenigusa mimi na mmemgusa Mungu. Bwana akawarejeshe, Bwana akawazidishe. Mungu awabariki sana. Ninajua ninaweza nisiongee maneno mengi, lakini niliyoyaongea ninaelewa yana maana gani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yapokeeni kama yalivyo, na Bwana awazidishe sana na kuwaongeza. Amen. Amen. Lakini pia naomba nitoe shukrani pia kwa kanisa hata kuweza kunishangilia kwenye sikukuu yangu ya kuzaliwa. Mungu awabariki sana sana sana. Najua mnaniombea na najua mnanipenda. Hilo ndio kitu ambacho najua. Najua mnaniombea na kunipenda. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema nini? Ila namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotendea. Hii yote somo la leo na penyewe somo la leo hii yote imetokana na somo la leo, muunganiko ya mafuta ya Roho Mtakatifu yamefanya yote. Nashukuru mama, nashukuru sana baba, nashukuru na kanisa. Wiki tatu zilizopita nilijishtukia tu kwamba mbona siondoki. Mtoto wangu huyu anaongea kwa vitendo, akawa ananiambia kwamba tuondoke nyumbani. Nikamwambia subiri, subiri, nilikuwa sijajua, nilikuwa sijui nini. Lakini nikajishtukia watoto wameondoka, wamebakia tu wachache, amebakia tu baba na baadhi ya mashemasi. Nikawa najiuliza mimi nakaa hapa nasubiria nini? Baadaye nikambeba mwanangu nikiwa naondoka, mama akaniona akaniita. Akaanza kuongea na mimi. Akaniuliza changamoto ambazo napitia. Akanambia, wewe unaona nini? Yaani mimi nikamwambia mimi nilichokuwa nategemea kwamba tangia nimekuja naye huyu mtoto huko wameniita nikamchukue babake na maanti zake na ndugu zake ambao ndio watanipa support. Mama alitamka neno moja, usimwangalie tena babake, usiangalie ndugu zake, muangalie Mungu. Nilimuitikia pale mama, lakini sikulibeba kama lilivyo, nienda kulitafakari mbele. Kaenda kujiuliza, muangalie Mungu. Mimi Mungu, mtoto wangu saizi anaenda miaka 15. Mimi Mungu nishaomba sana. Sasa nimwangalie Mungu, mimi Mungu yani ni kama tafakari tu mimi ninavyojua mimi. Lakini nikiwa nyumbani nikaendelea kutafakari hili somo. Mama ananiambia muangalie Mungu. Mungu ndiye ataleta watu mataifa mbalimbali, watu tofauti. Lilinipa mawazo sana. Kipindi yani mimi nilijiwekea kutokana na changamoto za mtoto wangu, kweli zilikuwepo, lakini saizi niliona kama ndo zimezidi. Kwa hiyo nikajiwekea utaratibu wangu wa kufunga, yani kila siku, yani siku tatu, siku nne, yani Jumanne, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili kama leo huwaga nafunga. Sasa nikiwa katika huo utaratibu nikaona siku nimelala na yani natafakari tu mambo ya Mungu. Nilimhadisia na mama. Nikaona nipo hapa eneo, yani naonyeshwa eneo la kanisa. Ukuta huu hapa. Niko na rafiki yangu ambaye tunaongea naye hapa kanisani. Tumejipanga, nikamwambia mimi Mungu kwanza niliota kwanza hiki kipindi napita, lakini nitakuja kipindi kingine kizuri zaidi ya hiki. Nikaona nimewekewa meza nyingi nyingi hapa, meza kuu lakini iko humu ndani. Sasa ile kila ile meza ndogo ndogo kuna vichele vichele, nikisema vichele yani viela vichenchi vichenchi vimechakachaka hivi. Tunavigombania na huyo mdada ambaye tunasali tuko naye hapa, tunaongea naye, tuko naye kanisani, tunavigombania. Mimi naambia hizi za kwangu, za kwangu, za kwangu, za kwangu. Za kwangu, za kwangu, za kwangu. Ananiambia hizi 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 tunagombania. Sasa tukafika sehemu mimi nikaonyeshwa, nikaambiwa, mimi naambiwa angalia mbele, angalia mbele, nakuta meza kubwa kama hii imejaa hela mpya, almasi, dhahabu, yani vitu vya thamani. Sasa kipindi namwambia mwenzangu, angalia sasa mwenzio huku tuko tunagombania zile hela ambaye angalia hizi vizuri. Namwangalia simuoni. Nikasema mtoto ina maana gani? Nikamwambia mama, kumbe Mungu alikuwa na sababu. Na kujumlisha na somo la leo, sina mengi ya kusema. Yani mimi namshukuru sana Mungu, nashukuru mafundisho, yani nawashukuru wote ambao wamejitoa kwa ajili ya mtoto wangu na kwa ajili yangu. Najua sio wao, ni Mungu aliyewatuma na wakapa moyo wa utoaji. Nashukuru sana. Mungu akinipa kibali nitashukuru vizuri Jumapili. Nashukuru sana kanisa, nashukuru watu wote. Najua kuna wengine hawajapata kibali cha kutoa, lakini maombi yao na penyewe yamenifikisha hapa. Nashukuru sana. Yaani sijui niseme nini kilichojaza moyo wangu. Nashukuru tu.
Shangilie Bwana Yesu.
Unaweza usio unaelewa lugha ya alama, lakini Loida toka anakuja huku anashukuru tu, anashukuru mpaka anafika hapa. Kwa sababu sasa mimi hizo alama nimeanza kuzielewa anaposhukuru. Kwa hiyo ninaomba wale wote mliojitoa, ninaomba mpokee shukrani pia kutoka kwa Loida. Pokeeni tu hizo shukrani. Angekuwa na uwezo wa kuongea, najua angeongea mambo mengi sana. Lakini nyinyi zipokeeni tu na Bwana Yesu awarejeshe na kuwajaziliza.
Yaani hapa ananionyesha ishara, ananiambia kwamba niwaambie anashukuru sana kwa sababu amekaa kwenye kiti haumii. Yaani ananionyesha zile ishara na kuniambia kwa kunisisitiza.
Mungu awabariki sana wote mliomgusa Loida. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Mama, msukume sasa mwanao. Msukume mwanao sasa. Msukume mwanao.
Umenifuta machozi dadio, umejua kunifurahisha Baba, nakusifu milele.
Msukume mwanao. Namna hiyo. Namna hiyo.
Say Baba, Baba, umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba,
Hallelujah.
umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.